Kati ya dola ambazo zilikuwa ni imara na zilizojikita kwa muda mrefu katika dunia hii tangu kuumbwa ni dola ya Kirumi. Lakini dola hii ya Warumi iliendeshwa kwa ukatili, kwa uonevu, kwa unyanyasaji na kwa mabavu. Watawala wa Kirumi walikuwa wakiitwa makaisari, na dunia imeshuhudia makaisari wengi sana ambao walijenga na kuimarisha ngome yao ya Kirumi. Ni wazi tunajua kabisa Ukristo wakati unaanza ulikuwa chini ya mikono ya wakoloni wa Kirumi ambao ndio walikuwa wakitawala pale wapi? Pale Yerusalemu na baadaye katika makoloni mengine ambayo Warumi walikuwa na utawala wao. Sasa kukua na kusambaa kwa dini ya Kikristo, hilo lilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa ni zuri sana kwa watawala wa Kirumi, bali wengi walipata mashaka na wengi waliwafikiria vibaya Wakristo. Na tuone basi katika historia ya leo, katika kipindi hiki cha Karne ni Dhahabu, watawala ambao waliitendea vibaya sana dini ya Kikristo. Na nimesema kwamba dola hii ya Kirumi iliendeshwa kwa mabavu, na ndio maana waliweza kuweka sheria kali sana katika makoloni ambayo walikuwa wakiyaongoza, ikiwemo swala zima la kusulubisha watu ambao walionekana ni wahasimu, ni watu ambao wanafanya wanataka kupindua serikali ama kung'oa utawala wa Warumi katika makoloni yao. Na Warumi hao hao ndio waliomsulubisha Yesu. Na katika makoloni yao watawala wa Kirumi waliweka magavana ambao ni makatili sana. Utakubaliana na mimi kipindi kile cha Ijumaa Kuu ambapo tunapata historia ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, Wayahudi hasa viongozi wa Wayahudi walimpeleka Yesu akahukumiwa na gavana ambaye alikuwa katili sana, Pontio Pilato, ambaye alikuwa ni gavana katili. Huenda walikuwa magavana wengine akiwa walimfuata aliye katili wa wakatili. Na kumbe tunaona kwamba Warumi hawakupenda wasiwasi au mashaka yote katika koloni zao, na ndipo walipoibuka watu kama wanataka kuwavuruga vuruga, basi waliwashughulikia vizuri. Ilipokuja swala la maslahi ya Warumi, Warumi hawakuwa na masiara hata kidogo. Waliweza kufanya vita vingi, waliweza kufanya mapambano mengi kuhakikisha utawala wao unaendelea kudumu, unaendelea kustawi, unaendelea kushamili na kusambaa mahali pengi. Tuone watawala ambao walilitesa kanisa. Moja kabisa, mtu wa kwanza kabisa alikuwa Nero, Kaisari Nero, ambaye tunaona alitawala kwenye miaka kati ya 60 hapo mpaka 68, 69. Yeye ana kisanga ambacho kilimkumba. Katika mwaka wa 63, 64 mji wa Roma uliwaka moto. Na ulipowaka moto ulisababisha mji ule karibu nusu uteketee. Na baadhi ya wananchi wakamsingizia kwamba Nero kauchoma ule mji kwa sababu zake. Na moja ya sababu zake ilikuwa ni kutaka kuubomoa mji wa kale, ajenge mji mkubwa mzuri ambao utapewa jina lake yeye Nero. Ndivyo anavyotusimulia Tacitus, mwanahistoria wa zamani wa Italia. Sasa Nero yeye hakutaka kuwa mbuzi wa sadaka ama mbuzi wa shughuli, akajitoa katika lawama hizo na akaamua kuwasingizia Wakristo kwamba ndio wamechoma mji ule. Na ni kwa nini? Kwa sababu Wakristo walionekana kama vile waasi, na kwanza walikuwa na makesi mengi, walikuwa wanashutumiwa kwamba ni washirikina, walikuwa wanashutumiwa kwamba katika ibada zao na makusanyiko yao wanafanya vitu vya ajabu, ikiwemo masuala ya kula watu. Na hiyo ni kwa sababu watu hawakuelewa shughuli nzima na imani ya Kikristo. Unajua hata katika darasa lenu labda wakati mnasoma shule ya msingi pale, kama kuna mtoto anakutwa kwenye kesi ya kutoroka, anakamatwa kwenye kesi ya kutokusanya madaftari, anakamatwa katika kesi labda ya kupiga kelele, likitokea tukio labda la wizi, mtu mmoja akataja bwana fulani ndio mwizi, hata kama hajawahi kuiba, ila kwa sababu ana matukio ya mengi anaweza kujumuishwa katika kesi hiyo. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Wakristo, kwa sababu walikuwa na tuhuma nyingi, wakasingiziwa kwamba ndio wamechoma mji.
Na kwa sababu hiyo Wakristo wengi walikamatwa kipindi hicho wakateswa, wakiwemo kina Petro na Paulo pamoja na mashahidi wengine ambao waga tunawasoma katika sala ya Ekaristi ile ya kwanza. Tunasikia wakina Lino, Kreto, wakina Kretusi, wakina Peter, Paul, wakina Cosma na Damiani na mashahidi wengine ambao wanatajwa, ambao wengi waliuawa katika kipindi hicho, katika kipindi cha Nero. Kaisari wa pili ambaye pia naye alikuwa ni mkatili alikuwa ni Trajan. Trajan yeye kuwapenda Wakristo, na hivyo alitoa sheria kwamba watafute Wakristo, watakapokamatwa na hatia wauawe. Kwa hiyo walikuwa wanakuja, kwa mfano, wanakwenda labda kwa askofu au kwa padre ama kwa muumini mashuhuri, wanamuuliza wewe ni Mkristo? Akisema ndio, anaambia okay, sawa, haya sasa kana imani yako. Akikataa kukana imani yake, basi kilichofuata ni kuuliwa. Ndivyo walivyouliwa kina Mtakatifu Polycarp, askofu na shahidi, askofu wa Smyrna, lakini pia askofu wa Antiokia ambaye anafahamika kama Ignatius. Kaisari wa tatu ambaye pia alikuwa ni katili na aliwatendea vibaya Wakristo alikuwa ni Dasio. Huyu Dasio ndiye alitoa kituko cha mwaka, kichekesho cha mwaka. Yeye aliona Wakristo wanaongezeka wanakuwa wengi. Akaona sasa pamoja na unyanyasaji ambao tunaufanya kwa Wakristo, kuwaonea, kuwatesa, lakini bado wanaongezeka. Sasa yeye alibuni njia ya namna yake. Aliwataka Wakristo wakatoe sadaka kwa miungu. Na sio watu wa Kristo, aliwalazimisha watu wote wakatoe sadaka kwa miungu. Lakini sasa wangejuaje kwamba wengine wametoa sadaka ama hawajatoa? Kwa hiyo yote aliyoenda kuungama, yote yule alienda kutoa sadaka kule kwa miungu, basi alipewa cheti, alipewa kitambulisho. Ni kama vile vitambulisho vyetu hivi vya utaifa, vitambulisho vya NIDA hivi ambavyo mtu unakuwa nacho kutambulisha kwamba wewe ni raia huru na unaishi kwa misingi ya taratibu na sheria zilizopo. Kwa hiyo wakapewa. Sasa Wakristo wengi walikataa kufanya ushenzi huo, lakini wapo baadhi kwa sababu ya uoga walitumia hata hongo ili kupata vyeti hivyo, ambao baadaye walikuja kubainika na wengi walibidi wafanye malipizi ya muda mrefu sana. Lakini Wakristo ambao waligoma, walikataa hiyo amri ya mfalme, waliuawa kwa mateso makali sana. Kaisari wa nne alikuwa ni Valerian. Valerian naye alikuwa kama vile tu babu zake waliomtangulia, naye aliendeleza mziki ule ule, moto ule ule, aliwatesa Wakristo. Na katika nyakati zake aliwaua watu wawili ambao walikuwa mashuhuri sana. Kwanza alimuua papa ambaye alikuwa anafahamika kama Sixto, na akamuua ndugu yake. Ndugu yake alikuwa ni anaitwa Shemasi Laurenti, ambaye alikuwa ni shemasi kwa siku 4 tu. Huyu ana kisa chake ambacho ni kizuri sana. Ukisoma katika maisha ya utakatifu unaambiwa kwamba huyu alikuwa akisimamia mali za kanisa pale Italy, Roma, na hivyo alitakiwa kipindi kile cha madhulumu akaleta akakusanya utajiri wote wa kanisa ulete miguuni kwa mfalme, kwa Kaisari. Akamwambia sawa, naomba siku 3. Akaingia mtaani huko akakusanya viwete, vilema na wote wenye mahitaji mbalimbali, na baadaye akawaleta hao watu, akasema wo ndio utajiri wenyewe huo wa kanisa. Wakamwona naye tu ni kama mtu ambaye amechanganyikiwa, wakamkamata wakamchoma moto. Ndivyo alivyokufa huyu shemasi. Na wakati anachomwa moto anaungua, alikuwa anachekelea, alikuwa anachekelea. Unaweza kuona kama hadithi hivi na kudanganya, lakini ndivyo ilivyokuwa ndugu zangu. Kaisari wa tano na wa mwisho alikuwa ni Diocletian. Diocletian huyu ndiye alidhamiria kabisa kuteketeza na kuangamiza Ukristo. Nilishamtaja mahali fulani nilipokuwa namuelezea Kaisari Konstantino. Huyu Diocletian alitangaza kwamba vitabu vyote bwana vya dini ikiwemo Biblia vikusanywe vichomwe moto. Kwa hiyo vilitafutwa kwenye monasteri, vilitafutwa kwenye makanisa, vilitafutwa kwenye library, vilitafutwa huko na kuchomwa. Lakini pia mapadri walikamatwa, maaskofu walikamatwa, Wakristo ambao walikuwa na vyeo vikubwa vikubwa katika serikali, katika makoloni yao huko, wakafukuzwa kazi, maaskari wakafukuzwa kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni patashika, ilikuwa ni mateso makali. Lakini kama wanavyosema Waswahili, hakuna lenye mwanzo lisilo na mwisho. Hatimaye Mwenyezi Mungu anawakumbuka watu wake, anakuja anamuibua Kaisari ambaye anaitwa Kaisari Konstantino.
Kwa sala za mama yake, kwa sala za Wakristo na kwa neema za Mungu na kwa wakati wa Mungu, anakuja kuwa rafiki wa Wakristo na analitendea wema kabisa kanisa. Lakini baadaye anaibuka Kaisari mwingine anaitwa Theodorus ambaye yeye anakuja kutangaza rasmi kwamba Ukristo ni dini rasmi kama zilivyo dini zingine. Kwa hiyo wasibuguziwe, wasiteswe, waachwe, waendelee na imani yao. Unajifunza nini ndugu yangu? Kwamba pale watawala walipogeuka kuwa kinyume na Wakristo, Wakristo waliteseka sana. Lakini pale watawala walipokubali kulikumbatia kanisa, kuishi na kanisa na kuendeleza kile ambacho kanisa linafanya, basi amani ilitawala na imani ilisonga mbele. Kwa ndugu zangu, tuone kwamba kanisa letu limetoka mbali. Leo tunafurahia uhuru, na ndio maana watu wanakuja kanisani wanafanya chochote wanachojisikia, wanaweza kufanya lolote wanalojisikia. Lakini ndugu zetu waliotujengea misingi hii waliteseka, walihangaika hata kusali, walikosa muda wa kusali, walitamani kukaa wasome neno la Mungu, wakapokonywa vitabu. Lakini leo Biblia zipo kila kona, watu hata tuhangaike kununua. Kwa unaposikia kipindi hiki ndugu yangu, kumbuka tulipotoka, jiimarishe sasa, kuwa Mkristo safi, ungana na Mungu, wapende ndugu zako, wapende majirani zako, watendee kwa wema. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.